Iwe
Yeah, mefanya tizimbogi panic wakiona OG amejaa mzogo. Big rappers, mbona mna plans dogo? Na staff tikiti buda Omolo brand global. Somebody had to tell these guys that wana ban photo. Kusema kweli bongo rap imenilea, but unalegea na ndo kwa maana na wadea na sijakosea, but some of your people need a prayer. Bongo rap been the same ever since mumpoteze ngwea. And heavyweights I'm doing ngoma ka kitambo. Oh, now you know some of you say that Roma lini humble. Na stabishana cause brother linifungulia mlango. Then he disappeared, ndo squeezy hatujui zake mpango. Kila ameingiza mise never since afunge ndoa. Kuna time niliamini bongo hip hop angeiokoa. Sina ubaya brother, na sikatai unafanya poa, but mimi si shabiki ya hizo ngoma mpya unatoa. Taking over TZ ain't nothing easier. WAKAZI anafaa pewe kazi WASAFI Media. Brother ni blogger kubonga tu kwa mtandao. Marekani wakutaki na TZ wamekudharau. Hip hop ya TZ saini kakuseti bubu kwaya. Mekimya wote inafaa mng'otwe na dudu baya. Mnashinda Insta mkipiga picha na luku mbaya. Mimi na bana Nairobi juu najua huku Ulaya.
huku Ulaya
Na kujia kura juu hapa ni raw schemes. Jali mkikunja sura, you rappers are not mean. Napiga rumors mashtaka with lost dreams. Sai labda mnilete Nura Haraka au Jocelyn. Na kwa simu na Hanskana tangu ngware, kaniomba msamaha nisikujibu bana kuchallenge. Rosary you my girl bado stani minda kusare. Talent tunao bado sikike mtafute Babu Tale. Cause you ain't had a hit since utokwe na Navy Kenzo. Kakupa verse bure na sababu we ni mrembo. But as far as rap goes hawezi kuwa solo writer. Unaweza saidiwa kuandika na my nigga Cholo Brighter.
na maniga Cholo Brighter,
Na nimewafanya favor kuwapatia platform. Cause Billnass of late has been doing the worst songs. Rudi rap bro, nishakutuma booth. Jinako squeeze nana piga pamba za Juma Jux. Safari ni mbio na ni hatari ya usio. Molo akifika nduru kila mahali kilio. Wajadari mwenzio, spate ajali si ndio? Hata mbogi ya Mwanza inajua habari ndio hiyo.
habari ndio hiyo.
Nicki my G, mbona ma subliminal diss toka mwanzo nimekuwa shabiki wa your lyrical gift. Pay homage kila wakati, but kwa nini uko pissed? Think I'll call him after this.
Wewe buda, kesho itapanda YouTube. Kesho watu tuna shoot video and hear me, Tanzania hata sija nimekuja ku attack na njia yenyu na attack na njia yenyu ya Kiswahili. Sijakuja kufanya fast rap. Mnasema ati Khaligraph yeye kazi yake ni kufanya mapada pada pada pada. No, we ain't doing that shit today. Today I'm gonna kill you with your own style and I'm gonna show you why the OG is superior and the OGs should be respected. Nasikia niliwaambia nikikuja I'm taking over everything and that is exactly what I'm going to do. Usikuja kunia Buddha, and I'm coming for everybody, man. If you know you said some shit, you said some shit about me and you out there in TZ, I'm coming for you. Except the O, I'm gonna respect the OG.
Huyo ni KHALIGRAPH, alikuwa live Instagram Alhamisi hii akionjesha diss track kwa wana hip hop wa Tanzania. Umesikia alichokisema, umesikia baadhi ya rappers ambao wamewachana. Miongoni mwa waliochanwa hapa ni pamoja na WAKAZI ambaye kaambiwa kwamba WAKAZI anafaa apewe kazi WASAFI Media. Brother ni blogger, kubonga tu kwa mtandao. Marekani hawakutaki na TZ wamekudharau. Kuna sehemu anasema kwamba saa hii labda mletee Nura, Raka au Jocelyn. So wapa heshima hawa rappers wakali. Lakini kuhusiana na Rosa Ree ambaye alimchallenge vile vile, amemwambia Rose, you haven't had a hit tangu utoke kwa Navy Kenzo. Yani hajawa na hit tangu atoke Navy Kenzo. Nikakupa verse bure sababu wewe ni mrembo. But as far as rap goes, hauwezi kuwa solo writer. Unaweza kusaidiwa kuandika na maniga cholo writer. Kwa hiyo hapa anachomwambia Rosa Ree ni kwamba tangu atoke Navy Kenzo hajawa na ngome ya kutisha. Na vile vile ame question uwezo wake wa kuandika mashairi yake kwamba pengine uwezo wake unakuwa mkubwa kama akisaidiwa. Na amewaambia pia rappers wa Tanzania kwamba na nimewapa favor kuwapatia platform because Billnass of latest have been doing the wackest song, kwamba Billnass siku hizi anafanya nyimbo mbovu. Rudi rap bro, nishakutuma booth. Jinako siku hizi naye anapiga pamba za Juma Jux. So hapa kamchana Billnass, kamchana na Jinako, lakini pia kamchana Young Killer. Anasema tangu Young Killer aoe uwezo wake umeshuka na kwamba nyimbo anazotoa siku hizi hazielewi. Mwingine ambaye amemuaddress hapa ni Nikki Mbishi. Mwishoni hapo kabla ya kuongea amesema kwamba amekuwa akimsikia Nikki Mbishi mara nyingi sana akimchana KHALIGRAPH kwa mafumbo, na yeye anamheshimu sana, anashangaa kwa nini amekuwa akireact hivyo. Lakini Nikki Mbishi vile vile ameandika kitu kuhusiana na hii issue kwenye Twitter, akawa amemchana KHALIGRAPH kabla hii diss track hajaionjesha by the way. Akasema kwamba huu uhanithi wenu uishie huko huko, Yaani mtu anajiona anapotea na trap sijui drip muziki yake ndio anatafuta tag kwa wahuni. Akaendelea Kwendo Kabeto na Eric Omondi na Sauti Sol. Kuingia studio kwa ajili ya wapuuzi ni upotezaji au matumizi mabaya ya ushairi. Akasema kwamba atakayemjibu Bouncer vizuri atapata nafasi kwenye jukwaa la Fiesta au haya rapper namba 1 ya Tanzania na East Africa Mbuzi akatujibie huko, au hata Darasa sio mbaya. Nikki Mbishi vile ana kidonge chake kwenye hiyo diss track ya Khaligraph ambayo of course ameionjesha kidogo. Tuje tusikie sasa akiachia rasmi kwenye channel yake ya YouTube. Amesema pengine tutapata uchambuzi zaidi kusikia ameaddress zaidi vitu gani. Hiyo tusubiri tuone hii itakuwaje. Na je, kuna rappers wa Tanzania watajibu kile ambacho wameki address katika diss yake, ama wale waliotajwa? Kwa sababu kuna WAKAZI katajwa, kuna Nikki Mbishi hapa, kuna Young Killer, kuna Billnass, kuna Jinako, kuna Rosa Ree. Hao je watamjibu? Huu mwezi utakuwa wa moto sana kwenye hip hop.